Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Another time kwenye Sport Info, story ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, peji mbalimbali maarufu za mitandao ya kijamii, watu mbalimbali mashuhuri kwenye idara nzima au kiwanda kizima cha sports kutoka hapa nyumbani. Mimi ni Toba Bwali. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, TikTok ni @jrmtitatv na Facebook ni J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana. Tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Baada ya Young Africans jana kufanya mkutano mkuu na wanachama na surprise kuwa kubwa, kocha mkuu kutambulishwa, jezi msimu mpya kuwa tayari. Mbali na hapo, ajenda mbalimbali zikizungumziwa, bajeti kubwa ambayo imewekwa kuelekea msimu ujao ni bilioni 20. Vitu vingi sana vimeweza kuwekwa bayana kwa wanachama. Mbali na hapo, Young Africans kumtambulisha kocha mkuu. Sasa nimepita kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo zinaongelea sports, nyingine za wachambuzi wakubwa wakiwa wanamchambua kocha huyo vile ambavyo ameziendesha timu mbalimbali barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Lakini amekuja Ally Kamwe kwenye ukurasa wake wa Instagram akiposti kwamba kuna surprise nyingi sana ambazo zitakuja kwa Young Africans. Moja kati ya surprise ni wachezaji ambao watatajwa au wachezaji ambao wataweka saini kuitumikia klabu ya Young Africans, kwamba watakuwa ni wachezaji ambao watofauti na vile ambavyo wadau wa soka wanafikiria au kama walivyofikiria kwa makocha, yakitajwa baadhi ya majina wakina Mosimane, wakina Ibenge, lakini akaja Gamondi. Sasa amesema pia kwa baadhi ya wachezaji ambao watasajiliwa na klabu ya Young Africans mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye amepatia au anafahamu nani ambaye anaweza kusajiliwa. Na tangu jana alikuwa akigusia kwenye mkutano mkuu wa wanachama akisema kwamba namba 6 ambayo wamemsajili ni hatari, haijawahi tokea, na ameendelea kusisitiza kwenye posti yake ambayo ameposti picha akiwa na mwanasheria mkuu wa Young Africans, lakini pia rais wa Young Africans Engineer Hersi na yeye akiwepo, picha ikiwa na tafsiri kama kuna maelekezo ambayo anapewa. Sasa akaitengenezea kidogo kama kidrama fulani hivi, au tunaweza kusema mawasiliano kati yao hao watu watatu, rais, mwanasheria na Ally Kamwe. Caption akiandika president akianza kuongea, ni lini idara ya habari mtaanza kutangaza wachezaji wapya? President akiwa anaulizwa swali. Ally Kamwe akajibu kwamba tukishamaliza uzinduzi wa jezi president wiki ijayo, akimaanisha kwamba uzinduzi wa jezi wiki ijayo ukishaisha wataanza kutangaza wachezaji wa wapya ambao watajiunga na kikosi cha Yanga kuitumikia kwenye msimu mpya ambao unaanza chini ya kocha Gamondi. President akasema sawa, sasa anza kutangaza wachezaji wengine na huyu atakayevaa jezi namba 6 mfanye awe wa mwisho. Ally Kamwe akasema sawa president, atakayevaa jezi namba 6 atakuwa wa mwisho kutambulishwa. Mwanasheria Simon akasema kwamba nina wasiwasi sana na friji lako bovu mno. Mpaka leo naona wachambuzi wanatapatapa kutaja majina na hakuna hata mmoja aliyepatia. Kamwe akasema kwamba usijali, nitajitahidi. Si unaona hata kocha walisema ni Ibenge, lakini mwisho wa siku tumemleta rafiki yake Maradona. Friji bovu lakini lina kaubaridi kidogo. Akiwa anamalizia pale kucheka Ally Kamwe, akiwa anamaanisha kwamba usajili ambao utafanyika au usajili wa wachezaji wao mpaka sasa watu pia wanabahatisha kama vile ambavyo wamebahatisha kwa kocha mkuu, lakini sivyo kama vile ambavyo wanafikiria. Comment ni nyingi sana za wadau, mojawapo ni Privadinho ambaye yuko kitengo cha habari akisema kwamba friji lako bovu, naona unatamani kutaja huyo jezi namba 6 ambaye atakuja kuvaa ni nani. Watu wengi wakiwa wamefurahishwa na drama ambayo ametengeneza Ally Kamwe. Unadhani kwa hiki ambacho kinaonekana sasa hivi kwenye klabu ya Young Africans, tukiona wametambulisha kocha ambaye wengi hawakutegemea labda kama angekuja kwenye ardhi ya Tanzania kuitumikia Young Africans, lakini hawakutegemea jina lake lingekuwepo.
Kutokana na wengi kutojua, wamemjua sasa hivi baada ya kutangazwa na kufahamu CV yake kwa baadhi ya wadau wa michezo, wakijua kwamba anaweza kaja kocha ambaye majina makubwa ambayo tumekuwa tukiyasikia hapa Afrika na akihudumu kwenye vilabu vikubwa Afrika kama Ibenge, tukimuona kuhusishwa kwenye tetesi mbalimbali, lakini ikawa tofauti. Labda wachezaji ambao wanakuja kama anavyosema ALLY KAMWE, yawezekana kweli labda ikawa ni baadhi ya wachezaji ambao mpaka sasa hivi wamekuwa wakitajwa na vyombo vya habari na sio hao. Hebu nipe maoni yako kwa kile ambacho unakiona. Ni kweli Young Africans wanaenda kufanya usajili wa wachezaji ambao nao hatukuwahi kuwafikiria kama watatia saini kwenye klabu kubwa ya hapa Tanzania Young Africans? Maoni yako ni ya muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwa kila update za sports na burudani kama @jrmtitatv kwenye TikTok, Facebook ni J&R Mtita TV, na tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, ambayo imeniagiza nikupea habari njema. Wanatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Watafute kupitia peji yao ya Instagram kama @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Lakini habari njema ni kwamba sasa hivi unaweza kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa, na tunafahamu kwamba biashara ni matangazo. Njoo tukutangazie, njoo tukupazie sauti kwa bei nafuu. Ukipita kwenye akaunti yetu ya Instagram pale utaona mawasiliano kwenye bio, na pia unaweza kufika ofisini kwetu Kigamboni, Mikwambe Mali Asili. Basi unaweza kufika hapo na tukaweza kudiscuss jinsi gani tunaweza kufanya kazi. Mimi naitwa Babu Ali, next time. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?